Na tukiangazia mengine sasa ni kwamba watu wawili wamefariki huku zaidi ya 20 wakijeruhiwa kufuatia mapigano yanayoendelea katika mpaka wa Kisii na Transmara. Aidha, zaidi ya ekari 20 za mashamba zimeteketezwa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mpaka wa Kisii na Transmara katika eneo la Kiango na viunga vyake. Mashamba ya miwa yanazidi kuteketezwa kufuatia uhasama uliozuka Ijumaa baada ya ng'ombe wawili kuibwa na watu wanaodaiwa kutorokea upande wa Transmara. Ni hali ambayo imewasababisha maafisa wa polisi kuimarisha doria. Na hali ingali tete katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Transmara, maeneo ya Kiango. Muda mfupi uliopita, watu ambao mpaka sasa wajulikani wanazidi kuteketeza mashamba ya miwa eneo hili. Maafisa wa GSU pia wangali wakiendelea kushika doria, wengi wakitaka viongozi kutoka pande zote mbili kushirikiana kwa pamoja kama njia moja wapo tu ya kupata suluhu ya kudumu. Katika hospitali mbalimbali, hii ndiyo taswira kamili. Makumi ya wagonjwa walioko hapa ni wale waliofanyiwa upasuaji baada ya kufumwa mishale iliyokwama miilini. Wenyeji kutoka Transmara na Kisii wakielezea matumaini yao kuwa hali itarejea kawaida.
Hii amani tumekuwa naye almost 10 years, hatujawahi kupata shida kama hii. Na huwa tunafuata utaratibu, ng'ombe ikiibiwa tunafuata utaratibu, kama kuna nyayo watu wanafuata, kuna peace committee ya upande zote.
Na tunaomba wale wenzetu kutoka Masai, machifu na manaibu wao kwa upande ule, najua kufikia sasa wako na jambo, wako na suluhisho.
Viongozi kutoka sehemu hiyo pia wakizungumzia uhasama huo.
Sisi kama viongozi wa jamii hii, wananchi wetu wametuweka katika hizi nafasi ili tuweze kuwazungumzia. So kwa hivyo tumewaongelesha vijana zetu na tunaona kwamba wamekubali kwamba amani idumu.
I want to urge the people at the border, be they Masai or be they Kisii, to keep their peace. Let the young men stay away.
Hadi sasa shughuli za kibiashara, kilimo na masomo zimekwama, huku wakazi wakiishi kwa hofu ya kuvamiwa wakati wowote ule. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, katika mpaka wa Kisii na Transmara.